Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na rais. Tuko hapa kuomba ridhaa kwenu ya kuweza kushika tena dola katika kipindi cha miaka 5, kumchagua diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kumchagua mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi na kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokea Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuishukuru Halmashauri Kuu ya CCM Taifa chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kutuletea sisi wana Same Mashariki kiongozi wetu, mama yetu, dada yetu, mpendwa wetu, jemedari wetu, Mama Anna Kilango kuwa ndiye mgombea pekee katika jimbo letu. Ninaamini walikuwa na jambo mahususi. Wangapi tunampa kura Mama Anna? Wangapi tunampa kura Mama Anna? CCM oye! Naombeni ikifika tarehe 29 mwezi wa 10 2025, twendeni kwenye karatasi za kura tupige kura kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan katika tiki ya ushindi ndani ya chama chetu. Lakini mgombea wa pili tumpeni mama yetu Mama Anna Kilango Malecela alama ya tiki. Lakini ya tatu tumpe diwani wetu wa kata hii. CCM oye!
Nimekuja mbele yenu wananchi kuwaombea kura, namwombea rais na diwani. Niseme kwa ujumla, naombea Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi ndiye ambaye mkinichagua nitasema. Nina uwezo wa kuiambia serikali kwa sababu hamwezi kuongea wote. CCM oye! Samia oye! Samia oye! Ndugu zangu, hapa kwetu tuna jambo letu kubwa sana, maji. Tuna jambo letu kubwa sana, maji. Huu mradi wa maji ninaomba muache uende vizuri. Vangi bavoka nyateusia, nyateusia, bwana teuvokwa. Mradi huu ni mkubwa, bilioni 5 kasoro kidogo. Acheni zitumike vizuri, yajengwe matenki, tuwekewe maji, tatizo la kuchota maji liishe, watu tuwe na maji mpaka majumbani kwetu. Pesa hizi ni nyingi ndugu zangu. CCM oye! Mkinipa kura mimi, mkimwacha Marianne, kosa kubwa, kosa kubwa. Mkinipa kura mimi, mkimpunguzia Samia, mnanipunguzia nguvu. Mimi nikitafuta anayenipa ni Samia. CCM oye! Lakini akipata kura kidogo, hata kwenda kuomba pesa siwezi. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Na waombeni sana na wanyenyekea. Hakuna kitu cha kuwa makini nacho kama uchaguzi. Naomba niwaulize swali moja Kakokoro. Mimi nilianguka uchaguzi 2015, mnakumbuka? Niliondoka hapa nimeanza ujenzi wa zahanati ya Kakokoro, nimeacha kwenye msingi. Si ndio kweli? Kaboyoka akakaa miaka 5, alipandisha ile zahanati. Na wauliza, aliweka tatu sufuri moja. Aliyekuja kuimalizia ni nani? Anna Kilango oye! CCM oye! Kama aliacha ile zahanati kwa miaka 5, akaiacha pale, mimi nikaja 2020 nikaijenga. Najua jinsi nimekwenda naumwa, nikapewa dawa pale juu. Nimefurahi sana. Si kwamba nilishindwa kwenda Nungwi, hapana. Nilitaka niende Kakokoro nione zahanati inanipa dawa. Ndugu zangu wa Kakokoro, niwaambie ukweli, nitarudi tena, lakini kura za Kakokoro katika kata ya Kihurio ni nyingi sana, naziomba zote. Haya, venenka kura zangu banyoshe mikono. Venenka kura zangu banyoshe mikono. CCM oye! CCM oye! Haya.
Kisiwani Same ene tuinga vijinki. CCM oye! Kwa unyenyekevu mkubwa, ndugu zangu, naomba kura zote kwa Mama Samia kama rais, kwa Mariane diwani, naomba kura zote kwa mimi. Asanteni sana, asanteni sana.
Mlete mgombea wetu tunaipenda, tunaipenda CCM. Mlete mlete Anne Kilango, mlete mlete mgombea wetu tunaipenda, tunaipenda CCM. Pale kuna Kilango, hapa kuna diwani wa mizani, mtatokea wapi? Kule kuna Samia, pale kuna Kilango, hapa kuna diwani wa mizani, mtatokea wapi? Sikia chagua sisi kula, Kilango chagua sisi kula, Mama Samia chagua sisi chagua, Kilango chagua.
Kihurio safi. Mheshimiwa Mbunge, kwanza nikushukuru kwenye kata ya Kihurio. Tuna haki ya kuomba kura na kuendelea kuwaongoza wananchi wa kata ya Kihurio kwa mambo tuliyoyafanya. Cha kwanza, tumefanikiwa kutengeneza ukarabati ya shule ya Kihurio milioni 100. Katika mfuko wa jimbo ulifanikiwa kutoa milioni 21, tukatengeneza madawati 135. Isitoshe, tumefanikiwa kujenga zahanati ya milioni 100 ambayo tumepata milioni 100, lakini pia isitoshe tumefanikiwa kuingiza milioni 9 kwenye mfuko wa jimbo, na zahanati ile sasa hivi huduma zinafanyika kwenye zahanati ya Kihurio. Lakini Mheshimiwa Mbunge, isitoshe bajeti ya 25/26 zahanati ile ina milioni 50 umaliziaji, lakini pia isitoshe ina vifaa vya kununua vya ndani vya vifaa vya milioni 25. Mheshimiwa Mbunge, kushukuru sana kwa kazi ulizonisaidia kwenye kata yangu. Nimefanikiwa kupata shule ya amali ya milioni 584 na sasa hivi inawezekana muda wote wanafunzi wakaanza shule pale. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Isitoshe nimefanikiwa kupata milioni 8 katika ofisi ya kijiji cha Uzambara. Mheshimiwa Mbunge, nimefanikiwa kupata milioni 38 katika hospitali ya Kihurio. Mheshimiwa Mbunge, isitoshe nimefanikiwa kupata milioni 12 katika shule ya Kihurio. Isitoshe nimefanikiwa kupata milioni 20 katika shule ya Kihurio. Isitoshe nimefanikiwa kunitatulia kero kubwa ya maji ambayo tunakwenda kuitatua kwenye kata ya Kihurio. Mheshimiwa Mbunge, tulifanikiwa kupata milioni 247 wewe na mimi na wenye vitu wetu, baada ya mradi kutoka kidhi hitaji kwenye kata ya Kihurio. Ulikwenda kusema na waziri na ulikuja kuleta milioni 4,900 kwenye kata ya Kihurio kwa ajili ya kutatua kero ya kata ya Kihurio. Mheshimiwa Mbunge, nini kinafanyika kwenye mradi wa maji? Mheshimiwa Mbunge, mradi wa kwanza umeanza tenki la lita 500,000 limeshaanza kutengenezwa Kangokoro. Mheshimiwa Mbunge, linakuja kutengenezwa tenki la lita 300,000 kijiji cha Mvure hichi. Mheshimiwa Mbunge, isitoshe tunakwenda kutengeneza intake mbili ya upande wa Uzambara na upande wa Jitengeni. Mheshimiwa Mbunge, isitoshe tunakwenda kutengeneza ofisi kubwa ya maji, tumekubaliana itatengenezwa Mbuyuni pamoja na kikao cha ODC yangu. Mheshimiwa Mbunge, isitoshe nilikuwa naelezea upande wa Uzambara. Mheshimiwa Mbunge, upande wa Jitengeni nimefanikiwa kupata milioni 154 ukarabati wa shule ya msingi Changarawe. Mheshimiwa Mbunge, isitoshe nimefanikiwa kupata madarasa mawili kujenga milioni 40 katika shule ya Mvure. Mheshimiwa Mbunge, isitoshe nimefanikiwa kukarabati madarasa mawili katika shule ya Mvure. Nataka nimeambie, chagueni kiongozi atayelia shida zenu. Changamoto za umeme, kuna umeme unatakiwa upandishwe Ihindi na Igulundi na Babambara. Kuna changamoto ya upande wa Maparakanga juu na zahanati.
CCM oye! Mmechoka jamani? Mmechoka? Haya, mama kaomba kura. Kwa nini ameomba kura? Chama cha Mapinduzi kimewaletea tochi, na tochi kinahitaji betri tatu. Tukitoa betri moja katika tatu, tochi itawaka. Tukitoa betri mbili likabaki moja, tochi itawaka. Haya, betri yetu ya kwanza ni nani?
Hizo bepti tatu, basi hakuna litakalofanyika. Mmemsikia akisema, amemuomba na nyewe mmesikia, amemuomba Mama Samia utekelezaji wake wa ilani, ameomba barabara, ameomba maji, ameomba zahanati na wakadha wakadha. Yeye peke yake hataweza. Mpeni Mama Samia shirikiane naye, mpeni mbunge ashirikiane na diwani, mpeni diwani naye amesema wameshirikiana na mbunge wake kwa kina mpaka kuhakikisha hali hii tulipofikia. Ninaamini miaka 5 mkichagua mafiga haya matatu, basi leo au kesho ya kata hii Kihurio haitakuwa kata bali itakuwa wilaya. Jimbo hili la Same Mashariki halitakuwa jimbo, litakuwa wilaya. Angalieni ni jinsi gani ya kupeleka kura zenu tarehe 29. Kuanzia leo, kina mama mnisikilize. Kina mama ndiyo taifa kubwa, na taifa kubwa hata urais ni kina mama. Leo mbunge ni mama. Nitaka niwaambie wilaya ya Same, DC ni mwanamke, katibu wa chama ni mwanamke, dasi ni mwanamke, katibu wa WT ni mwanamke, katibu wa wazazi ni mwanamke. Tutaweza.